Hayatu swala, sunna haia, sunna ambazo ni mapambo kwenye swala, yani sunna zinazoipamba swala zinaitwa haia, na tumeshazisoma huko nyuma tulikokuwa. Moja anasema rafu liyadaini, katika sunna ambazo ni haia zinaipamba swala ni kunyanyua mikono miwili inda takbiratul ihram, wakati wa takbiratul ihram, kule kunyanyua mikono Allahu akbar. Kunyanyua mikono ni sunna haia, yani kitendo hiki cha kunyanyua mikono kinaipendezesha na kuipamba swala. Wa inda rukui, na wakati unakwenda kurukuu ni sunna vile vile haia kunyanyua mikono. Wa inda rafi minhu, na wakati wa kutoka kwenye rukuu unanyanyua mikono ni sunna haia, ni sunna ambayo ni pambo linaloipamba swala. Wa inda alqiyami min atashahudi alawwal, na wakati unanyanyuka, wakati umemaliza tashahudi ya mwanzo, wakati unanyanyuka utanyanyua mikono. Hizi sunna zinaitwa haia. Hizi ni sunna zinazoipamba swala. Mbili, wad'u lyamini ala ku'i shimali, ni kuweka mkono wa kulia kwenye ku'i ya mkono wa kushoto. Sisi tumeelewana? Ku' hapa, hii inaitwa ku', kuweka mkono wa kulia kwenye ku' ya mkono wa kushoto. Hii ni sunna, lakini haia. Mtu akiswali ameachia mikono, swala yake ni sahihi, lakini atakuwa amekosa sunna ya haia, sunna ambayo inaipamba swala. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ni sunna haia kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Ikitokea mtu kaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia, mtu kaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia, swala yake ni sahihi, lakini ameikosa sunna ambayo ni haia. Tatu, duaul iftitah baada takbiratul ihram, ni dua ya ufunguzi wa swala baada ya takbiratul ihram. Na hizo ziko nyingi, mutanawia, zimepokewa nyingi sana. Kwa hiyo utachagua ile nyepesi yako utaisoma, lakini kama unaweza kuzihifadhi zote, wanazuoni wanashauri kwamba swala hii unasoma dua hii ya iftitah, swala nyingine unasoma dua nyingine ya iftitah, swala nyingine unasoma dua nyingine ya iftitah, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umezitumia dua zote zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kuganda na moja tu. Lakini mtu ambaye hawezi kwenda kote huko akawa ameshika moja tu, ameshika sunna na hiyo inamtosha. Nne, ataawudh, kusema a'udhu billah. Umeshapiga takbiratul ihram, umeshaweka mkono wako wa kulia juu ya mkono wa kushoto, umesoma dua ya ufunguzi, unasema a'udhu billah. Hii vile vile ni sunna ndani ya swala. Mtu akianza kusoma tu suratul Fatiha akaanza tu bismillah bila kusema a'udhu billah, swala yake ni sahihi, lakini atakuwa amekosa sunna.
Tano, at-ta'amin, kusema amin. Sawa, wakati umemaliza kusoma surati Al-Fatiha, ni sawa sawa unaswalishwa au wewe ndio imamu, kusema amin ni sunna haia. Na maana ya amin, maana yake Mwenyezi Mungu tukubalie, ndio maana ya amin, Mwenyezi Mungu tukubalie. Na imepokewa hadithi watu wakisema amin, Mwenyezi Mungu anasema kad faaltu, nimepokea, nimekubali. Sisi tumeelewa? Sita, qiraatu surati baada al-Fatiha, kusoma sura nyingine baada ya surati al-Fatiha ni sunna. Ikiwa mtu atasoma tu alhamdulillahi rabbil alamin akamaliza wala dhalin amin akarukuu, swala yake ni sahihi, lakini atakuwa amekosa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa akisoma surati al-Fatiha anafuatisha na sura nyingine. Lakini man iktasara, atakayefupiliza akasoma surati al-Fatiha tu ambayo ndio nguzo, swala yake ni sahihi, lakini atakuwa ameikosa sunna. Saba, aljaharu fi mawdhihi wal israru fi mawdhihi, kusoma kwa sauti sehemu inayotakiwa kusoma kwa sauti ni sunna, na kusoma kwa siri sehemu ambayo inatakiwa isome kwa siri vile vile ni sunna, kwa sababu ikitokea swala ya siri imamu akasoma kwa sauti, kwa mfano adhuhuri, si swala ya siri, akatokea imamu kasahau kasoma kwenye swala ya dhuhuri alhamdulillah rabbil, sisi wote tunasikia, swala ni sahihi, swala ni sahihi. Na vile vile ikiwa swala ya sauti kama magharibi au isha au alfajiri, imamu kasahau, tunaswali isha hapa, anatuswalisha kimya kimya, mara tunamuona karukuu, tumemaliza kuswali, swala ni sahihi, kwa sababu aljaharu walisraru sunna, kusoma kwa sauti sehemu yake na kusoma kwa siri sehemu yake ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine swala za siri alikuwa anazisoma sauti mpaka walio nyuma yake wanasikia. Swala ya siri kama vile ya dhuhuri au alasiri, kuna wakati ahyana, wakati mwingine Mtume alikuwa anasoma kwa sauti mpaka watu wa nyuma wanasikia. Kwa hiyo ikitokea mtu kasoma kwa sauti swala ya siri, hiyo swala ni swala sahihi, watu wasitoke hapo wamechanganyikiwa kwamba imekuwaje bwana, adhuhuri tena imamu kasoma kwa sauti tena. Swala ni sahihi, lakini atakuwa amekosa sunna. Namba 8, takbiratul intiqal, takbira za kuhama. Wewe ulikuwa umesimama, umesoma sura al-Fatiha umemaliza, umesoma sura nyingine umemaliza, so unakwenda kurukuu. Wakati wa kwenda kurukuu unasema Allahu Akbar. Hii ndio inaitwa takbira intiqalat, takbira zile zinazokuhamisha kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine, zile takbira zenyewe zile ni sunna, kiasi kwamba kama ukuleta takbira ukawa unahama tu kimya kimya, swala yako ni sahihi, lakini utakuwa umejipunja malipo kwa sababu umeacha sunna.